Ni septième jour. Or kila sabato lazima Mungu apparaître. Na depuis année 2000 dunia ilianza onja saba. Pourquoi? Amkusikia kama époque mwa dini mwa inasema tukienea tuingia mu 2000 dunia itaisha. Amkusikiaka vile? Bilivumaka sana. Haiko ba hérétique. Batu walisema vile, usikuwe nafikiri kama ni wapumbafu mwa, ni batu wenye biko na notion ya chrono prophétique. Lakini kenye walishindwa kujua, Yesu alisemaka hakuna anayejua siku wala saa, ayasema mwaka na mwezi. Pourquoi? Parce que mchrono prophétique kuanzia Adam mpaka Abraham ni 2000 ans. Abraham mpaka Jésus Christ ni 2000 ans. Jésus Christ mpaka année 2000 ans ni ingine 2000 ans. Inafanya nini? 6000 ans. Katika unabii inasema mwaka mmoja ni kama miaka 1000. Maanake mnaenda elewa vizuri, kutokea Adam mpaka kwenye tunafika mu 2000 ni 6 jours. 2001 septième jour ikaanza, na wakajua kwamba inawezekana Yesu akui. Mais aussi ujue 2000 haiwezi isha yote mpaka 2900 kama Yesu hayakuya. Maanake muitike mkatale, tuko déjà msaba na tuko na ngoya enlèvement de l'église, mais hatujue siku wala saa. Sikia, tunaelewana vizuri hapa? Kwa hiyo le chrono tutaifungula sana ili uanze jijua kwamba juu hata kama mnafikiri kutakuwa 3000 sababu ile kubitu iko nafanyika sai mdunia inaonesha kwamba Yesu yuko mlangoni. Kuna wengine wako napata mandoto, yuko nasema kufika mu 2050 ni neema. Mungu aturumie. Tuko namjengea kanisa hapa 15,000 personnes, asubiri kwanza utukufu imrudilie mbinguni, lakini akitaka hata sai anaweza kuja. Tutazungumza kitu kingine, chapitre ya kenda ya nguvu sana ni juu ya zile matrompete. Sidhani kama mu 30 jours itawezekana yote, lakini tutakuzungumza juu ya matrompete. Apocalypse chapitre 5, 6, 7, 8. Na kuna ingine tutazungumzia juu ya 144,000 zile tribu za Israel ambazo zitaingia mbinguni bila hata ubatizo, juu ya alliance ya Abraham. Tutazungumza juu ya des témoins na itatubariki sana. Na partie ya mwisho tutakuwa tunazungumza juu ya règne ya Antichrist. Kwa hiyo tunatakiwa kuomba sana tuone kama partie ngapi tutazungumza, lakini leo tuko tunafundisha kiingilio ya eskatoloji. Eskatoloji mkiswahili maana yake mkusanyiko ya mafundisho inayosema juu ya siku za mwisho. 5 garçons wasogee huko mbele. 5. Mshipange hapa, tunaanza message yetu. Sitaki tena va et vient. Wale ambao wako nachelewa saa hii waikale kule nyuma, wasikilie kule. Mnajua mtoto wa kwanza wa Yakobo kwa Lea anaitwa Ruben. Tuseme Ruben. Wa pili amjue, sema Simeon. Watatu anaitwa Lawi. Wa nne anaitwa Juda. Hawa watoto wa nne ndio wenye Lea alizalia Yakobo, kisha akaarete kuzala. Hakufunga mzazi, hakukuwa mgonjwa, lakini ile wakati mwanaume akakatala kukutanana naye, Akahamia mnyumba ya Rachel. Njo wakati Rachel aliprofite akazala Joseph na akazala Benjamin akakufa. Mwa hii wakati anaarete, akaona bwana anipendi tena, akaanza patia bwana yake mapasi long, manake vijakazi wake wa mnyumba, akasema uende kule unizalie. Bakaanza mzalia, lakini wale watoto awafatanishe kwamba ni watano wa sita, no, njo wako wakina Dani wako ndani, awafatanishwe vile. Mnajua historia niliwafundisha gisi Ruben alitoka utafuta matunda akaileta, nishafungula kile kitu hapa. Sasa akapata neema kubwa, akazala mtoto wa tano anaitwa Isaka. Isaka anafata nani kumgongo? Isakar anafata Juda kumgongo. Nasoma Biblia vizuri, Ruben balimlaani, Lawi na Simeon walilainiwa. Quatrième fils akabarikiwa Juda. Huyu njo aliitwa Lion, mfalme, fimbo ya kifalme iko juu yake. Sasa kati ya Juda na Aba na Juda na aka Kaisakar, mapendo itakuwa kwa wanani sana? Juda atajiatashe sana na Ruben, Simeon au na nani? Atajiatashe sana na Isakar, parce que Isakar njo mloko yake mwenye alimfuata kumugongo tena baada ya miaka mingi. En fait, kenye kinakufanyaka kuwa mkubwa ni kukuwa na badogo. Maisha kama hawezi taka kuinua wengine bakuwe chini yako, hautakuwaka mkubwa. Ukitaka kuwa mkubwa lazima uforme watu wengine, wakishaonekana ukubwa yako itaonekana. Manake mwenye anatosha Juda mubukade ni Isakar. Isakar njo anakionyesha kwamba Juda haiko petit, Juda ni grand, mi niko petit yake. Mtu mmoja aseme amen. Geukia voisin mwambie, ukiinuliwa nipe kidogo, heshima yako itakuwa mingi. Unaona kuko batumishi wenye akiinuliwa ni yeye peke tu. Or kuinuliwa ya mtu haionekanake kuyeye, inaonekana kwenye viko karibu yake gisi banainuka. Ukwe na heshimia petit frere yako, njo mwenye anakufanyaka ukwe grand. Ilikuwa na prêcher siku moja Bukavu, grand frère wa famille alisumbua kanisa sana sana, wana prêcher mkanisa. Alikuwa anatoka mkila ranger, anapita kwa anasema ule ni petit ule. Ase kwanza mie naye ekare ni ya mrefu. Banaambia acha tusikie parole, ase haiko ya parole ni wetu. Anajitapa juu ya nini? Parce que kuko petit yake mwenye nakuya na petit yake iko na influence. Mtu mmoja aseme amen. En fait, hawezi kuwa grand na hauna ba petit. Ukikuwa grand wawe peke, uko grand par rapport na nani? Donc grandeur ya mtu inajimeziraka par rapport na watu ambao wako karibu yake. Mtu mmoja anipe amen vizuri. Lakini ndafungua kitu hapo. Wakati yenye Jacob anazeeka, anaanza bariki. Anasema wewe Ruben, na kunyang'anya uzaliwa wa kwanza kwa sababu ulipanda kukitanda. Ukataka tuchangie na wewe utukufu. Kwa hiyo huko mlainiwa. Na mnaelewa nimesema adui yako ni ule mwanapendaka mkulie naye fasi moja. Hata Yesu aliambia watu, mtaona ule mwenye atachovya na mie kusahani njoo adui. Na huyu Ruben akakulia na baba yake fasi moya, kwa hiyo ikamfanya alainiwe. Simeon na Lawi wakalainiwa kwa sababu ya hasira yao, waliua mtu. Lakini napenda Mungu sana. Mungu hakutaka ila laana ibakie hapa kwa Ruben.
Mbele Moize akufe, akatabiri akasema, Ruben tu vivras. Manake laana yenye baba wa kimwili alitosha, alitia, baba wa kiroho akaitosha, na Ruben akaendelea. Simeon, Lawi walikuwa chini ya laana, lakini Mungu wa rehema, mwa hii jamaa ya laana ndio kwenye Musa alizaliwa. Mungu anajichagulia kwenye mamikoshi ziko, ndio atoshe neema yake iko pale, ili utukufu yake ikuwe na nguvu zaidi ya kawaida. Quatrième fils akasema, toi Judas, mon fils, tu es un jeune lion. Weye ni simba, ufalme haitatoka mikononi mwako, ndugu zako watakusifu. Hii ni promesse tatu yenye iko kwa maisha ya Juda. Kwanza ni mfalme, ya pili Juda simba, fimbo ya kifalme haitatoka. Ya tatu ndugu zake watamusifu, watamuimbia. Angalia, usipiganake na mtu mwenye iko na ahadi fulani. Huyu iko na Biblia inasema fimbo ya ufalme haitatoka mikononi mwako. Eske mnakumbuka wakati mmoja yenye Juda alifanya zambi akazini na Tamar, akamwachia ceinture, akamwachia fimbo. Siku Tamari alizaa wakataka mulapider tena, Tamar akakia na ile fimbo, ile ceinture. Uniambie, mtu akuachie gage ya fimbo pendant 9 mois, sitavunjikaka tu. Mais pourquoi tena wanaweza mletea nayo bampokese kumikono? Parce que kuko unabii yenye nasema fimbo ya ufalme haitatoka. Hii ni tabiri. Kama kuna kitu ushapoteza muujinga, Mungu akirudishe mwa hii enseignement yenye tuko nayo. Mtu mmoja aseme amen. Kenye kinaonekana mtribu ya Juda ni fimbo ya ufalme. Hata sa David alikuwa anataka piga Goliath, Goliath hakuona lijiwe, mais Goliath aliona fimbo. Parce que David ni wa tribu ya Juda. Angalia, kama uko mu alliance ya Jehova Nisi, kote kwenye utaendaka, grandeur ya hii alliance itembee na wewe, parce que mtu anatembeaka na alliance yenye Mungu alifanya na baba yake. Fimbo ya ufalme haitatoka mikononi mwako. Mtu mmoja nipe amen vizuri. Okay, njoo mnaangalia Saul alikuwa mtakatifu sana. Hakuna zambi alifanya. Bakamnyang'anya ufalme. Parce que Saul haiko wa tribu ya Juda, ni wa tribu ya Benjamin. Mais David zambiste, maisha machafu, lakini juu kuko promesse yenye nasema fimbo ya kifalme haitatoka mikononi mwako. Hata siku Yesu alizaliwa akaitwa mwana wa nani? Wa Daudi, kwa sababu Kristo ni mfalme wa wafalme. Manake huyu ni simba, sema simba. Kisha huyu banamuita punda. Isaka, wewe utakuwa punda. Tena haiko punda ya mizaa, ya kuchukua vitu vikubwa. Nimeisoma pale, nimesikia nabarikiwa sana. Un animal robuste njo Isaka. Manake huyu simba, lakini huyu punda. Aba barudi. Mushabarikiwa. Sogea. Upendo iko katikati ya hawa wawili, lakini angalia sasa kitu fulani. Huyu ni simba mfalme, lakini punda ni esclavagisme, utumwa. Baba moya, mama moya, lakini neema haiko sawasawa. Punda c'est un animal impur. Maisha ya punda ni utumwani, lakini grand frère simba. Na hii mara mingi tunashindwa ielewa mu revelation ya parole. Tunaweza hubiri Yesu shi bote, lakini neema haiko sawa. Tunaweza okoka shie bote, lakini neema haiko sawa. Kila kenye hauna kuko mwenye iko nacho. Manake kiroho hakuna mwenye hana kitu na hakuna mwenye iko na vyote. Mtu mmoja aseme amen. Geukia voisin mwambie hakuna mwenye hana kitu na hakuna mwenye iko na vyote. Kenye sina wewe uko nacho. Mtu mmoja aseme amen. Sasa punda inafungwa Bethphage. Naanza ujumbe wangu. Inafungwa wapi? Punda na mwana punda wanafungwa Bethphage. Bethphage c'est un village. Banakula mayani ya pale, banaishi pale, banateseka pale, banazaraulika pale. Mais Bethphage haiko mbali na Jerusalemu, ni karibu na Jerusalemu. Lakini punda inaishi pale miaka na miaka, iko Bethphage. Mais punda ilikuwa na promesse ya Esai. Esai alikuwa anatabiri mfalme wako anakuja Sayuni na atakuja juu ya punda na mwana punda. Punda ate inafungwa, consolation moya ilikuwa inajua j'ai une promesse. Ata anafungwa Joseph mu prison, mais alikuwa na consolation moya, j'ai une promesse. Ata unateseka, unazaraulika, consolation ni moya, j'ai une promesse. Ata kanisa ipitie mabaya, mazarau, vita, consommation moya, kutakuwa enlèvement de l'église siku moya, itatoka na itaenda mbinguni. Kenye kinaweza fanya tucheke fasi ya kulia ni kujua kenye Mungu alituambiaka ni nini. Kama tunaweza tumikia Mungu mpaka kuzeeka bila kuingia loge, bila kugusa dawa, c'est parce que mu rencontre yetu na Mungu kuko kenye Mungu alituambiaka akasema ndafanyaka iki, ndafanyaka iki, ndafanyaka iki. Na mimi natambia mtu mmoja, nguvu ya kamba haishinde puissance ya promesse ya Bwana juu ya maisha yako. Oh, ma lien, ma hôtel, ma malédiction zote ziko na nguvu kama siku ya promesse kutimilika haiyafika. Membele tumalize eschatologie, kuko promesse yenye itafunguka na ikifika itakata kamba. Mtu mmoja aseme amen. Kama ahadi inafika, kamba inakatikaka. Yesu yuko mu prison, yuko mtombo, premier jour, deuxième jour, troisième jour. Lijua ikafanya nini? Ilitoka juu ya nini? Kulikuwa promesse ya kujua après 3 jours atafufuka. O muloze ngana ni bloqué. O siaolewa juu ya fulani. Siku ya kuolewa haiyafika. Ikifika mlozi ye peke ataabandonne. Kwa hiyo kwa maisha yako ya kiroho au kwa maisha yako ya kimwili, usijivunie pesa, jivunie ahadi. Benye vilishaonekana vinaweza potea, mekenya kiaonekana hakipote yake. Usikombatre mtu mwenye iko na promesse yenye iko juu yako. Na niko na ahadi hapo, anipe amen zaidi ya kawaida. Punda iko ku village, lakini punda iko na promesse. Ndio maana kumaishi ya kiroho au kumaishi ya kimwili, mbele ya kujiattacher na mtu usione passé yake, lakini ujue promesse gani yenye iko nayo. Labda sieleweke vizuri. Mbele ya kujiunga na mtu usione kwenye anatoka, lakini ujue kwenye iko naenda. Anaweza kuwa mwanamke pauvre, mwanaume pauvre, mais promesse yenye iko nayo haiko ya blague. Itika aye na promesse ayapata accomplissement. Nilisema Acte chapitre 28, nyoka inaingia mu makuni parce que nyoka haijue destinée ya makuni. Baridi ilikuwa mingi sana, nyoka ikaona ifichame mu makuni, kumbe destinée ya makuni ni wapi?
Kufa mkifo yenye haungi kufaka hamu. Sa watu wako na Mungu hawana destinée ya kwenda kumoto, lakini wako na destinée ya grandeur. Kwa hiyo au moins nitembee na David rebelle que Saül roi. Parce que David iko rebelle mpori, mais mafuta ya ufalme iko kwake. To kuna mtu anaweza kuwa kukiti ya ufalme, lakini mafuta ya kifalme iko kwa mwingine. Na katikati yetu kuna watu wana mafuta ya kifalme hapa. Mungu atadétrôner kila mwiko kwa ile trône na utaikala pale. Nipe amen zaidi ya voisin yako. Geukia voisin mwambie, niambie promesse yako nifatane na wewe. Niko nasikia mwalimu ataongea. Nipe amen zaidi ya voisin. Unatajiunga na mtu hata mkazi, que ça soit une église, usijiunge na mtu mwenye ujue mu alliance yake muko promesse gani. Kuko batu wenye batashindwaka, toujours combattu mais jamais abattu. Atatukaniwa mais atakuwa na réussir parce que promesse ishasema tu seras toujours la tête et non la queue. Mungu iko naongeza promesse ma promesse zako leo. Na niko na amen zaidi ya voisin yake. Mungu iko naongeza ahadi mu maahadi zako leo. Hautaishi ile yenye watu wanasema, utaishi kenye Mungu alisema. Ndio maana prière haiko entraînement, prière haiko répétition que moi j'ai pris plus que les autres. Prière ni kukumbusha Mungu kenye alisemaka maisha yako. Alikwambiaka ndafanyaka hiki, kumbusha Bwana kenye Mungu alisemaka lazima kitimilike. Katika manyama kuko manyama yenye haitapendanaka, na katika manyama kuko nyama yenye haitakulanaka. Na niko na amen zaidi ya mwenzake. Munaelewa mu Biblia vizuri, mu revelation ya parole, nyoka na kondoo ni maadui. Mnayoaga vile nyoka na kondoo ni maadui. Ndio maana Biblia mko kizazi cha nyoka na wana kondoo wa Mungu. Paske nyoka na kondoo bote ni watoto ya Adam. Aliwapangaka majina, lakini nyoka akavula utupu ya baba yake, kondoo akaitika bamuvule utupu yake bavike baba yake. Ikafanya nyoka na kondoo basi.
Bwana, kama ningejua mwisho wangu, moyo wangu ungekaa kwa salama. Bwana, kama ningejua mwisho wangu, moyo wangu ungekaa kwa salama. Bwana, kama ninge
Bwana kama ole wako wewe ambaye utakutaniwa katika hali mbovu siku zile. Siku moja Yesu anaangalia mitume anawaambia fanyeni nguvu kuingia. Kwa sababu wengi watafanya nguvu lakini hawataingia. Fanyeni nguvu kuingia. Sansera aliyekuyalisha kanisa na ukosa uzima wa milele. Mpaka ufike mnivo unarudia unajiuliza Mungu, mi parapanda ikilia, eske mimi naweza enda? Anasema
Nitakuwa wapi?
mtakatifu aendelee kujitakasa na mchafu aendelee kujichafua, lakini naja upesi kumlipa kila mtu kadiri ya matendo yake.
Ninaimba kwa kwaya, ninahubiri na kutoa.
Bwana, kama ningejua mwisho wangu, moyo wangu ungekaa kwa salama. Bwana, kama ningejua mwisho wangu, moyo wangu Ungekaa kwa salama. Bwana, kama ninge
Bwana kama ole wako wewe ambaye utakutaniwa katika hali mbovu siku zile. Siku moja Yesu anaangalia mitume anawaambia fanyeni nguvu kuingia. Kwa sababu wengi watafanya nguvu lakini hawataingia. Fanyeni nguvu kuingia. Sansera aliyekuyalisha kanisa na ukosa uzima wa milele. Mpaka ufike mnivo unarudia unajiuliza Mungu, mi parapanda ikilia, eske mimi naweza enda? Anasema
Nitakuwa wapi?
mtakatifu aendelee kujitakasa na mchafu aendelee kujichafua, lakini naja upesi kumlipa kila mtu kadiri ya matendo yake.
Ninaimba kwa kwaya, ninahubiri na kutoa.
Yesu Kristo naye iko na promesse ya kuingia Jerusalem, me hataingia Jerusalem kama hajapanda juu ya punda. Niko naona promesse ya Yesu iko nayo. Kuko promesse ya réveil juu ya Goma, me ile promesse haitajiaccomplir muvide. Wewe utakuwa punda ya kutimiza kenye Mungu alisemaka. Si ya une promesse de la grandeur, Mungu aifanye kukupitia wewe. Mtu mmoja nipe amen zaidi ya voisin yake. Me hii punda iko wapi? Iko ku village, iko Bethphage. Vitu inaharibika hapo. Sema village, sema prison. Manake ni punda yenye critère yake ya kwanza ikwe ku village, mais aussi ikwe inafungwa na hii village isikuwe mbali na Jerusalem. Kwa nini Yesu asiseme mutakuta punda mu quartier yenye iko natembea, muikamate muilete? Me anasema mutakuta punda yenye inafungwa. Critère ya kwanza ya kukuwa prêt siku ya enlèvement ni kukuwa prisonnier. Basi vitu vinaharibika. Parce que wewe unapendaka délivrance. Je suis libre. Jésus m'a libéré. Critère ya kwanza ya kwenda siku ya enlèvement ni kukuwa prisonnier. Parce que mon enlèvement de l'église, célibataire hataenda. Basi eschatologie inaharibika. Oh, niko prophète. Oh, minjo doctor. Minjo pastor Patrick. Kama uyaoa. Parapanda ikilia, ba célibataire yote. Ba mariés biko hapa. Biwataendaka. Ba célibataire musinilapide. Ba célibataire. Nye déjà nye muye kama muko kulisti. Parce que na Biblia yenyewe inasema wawili ama watatu wakikusanyika niko pamoja. Wewe célibataire. Ile ni blague. Acha niifungue mu révélation. Est-ce que mnakumbuka kama mu jardin d'Eden mlikuwa couple? Il n'est pas bon que l'homme, ilikuwa couple. Mu arche de Noé, est-ce que mlingia célibataire? Noé na bibi yake, mtoto wake, bibi yake, mtoto wake, bibi yake, na manyama ngapi ngapi? Kuko célibataire pale? Est-ce que mshamba ya Makapela Kwenye walizika jamaa ya Israeli kulizikiwa célibataire? Abraham, Sarah, Lea, Jacob, Isaac, Judith. Kila mtu alizikiwa pale alikuwa marié. Donc il n'est pas le Dieu des célibataires. Kama yaoa, fanya ima. Célibataire ni nani? Ni mtu mwenye iko libre, anaweza enda Bukavu sai na hata laga iko akitaka hata nawa buchafu yake idéranger mtu, na déranger nani? Hauta nawa siko masahani, analala. Célibataire iko libre kuvala rangi yenye anataka. Autrement dit, célibataire hana alliance. Célibataire ukimo au hana agano yoyote. Sasa hawa watu wako libre mbinguni. Ndio maana kumsalaba kuko Bwana mwalikuya akamwanga damu yake akatununua kwa bei kali, akafanya agano na shi. Manake kila Mkristo wa kweli haiko célibataire, tuko déjà mfiançailles na tuko na alliance. Na ndio maana parapanda ikilia, we déjà uko marié, utakutana bwana harusi parce que hauko libre. Geukia voisin mwambie je ne suis pas libre. Kuko wenye mpagana naweza fanya kenye wewe hautafanya. Anakuambia ça c'est pas un péché, anamwambia moi je ne suis pas, siwezi enda kila fasi, siwezi kunywa kila fasi, siwezi fanya kila kitu parce que j'ai une alliance, je suis engagé. Kama muko hapa magharibi ya leo parce que vous avez une corde, kuna kamba yenye bana kukwaza, mais hautaacha Mungu juu kuna kamba yenye uko naye. Na Paulo anaiconfirmer, anasema je suis le prisonnier du Christ. Na niko na amen zaidi ya mwenzake. Hayakufikia kipindi mtu anakukwaza, mais tena unamlomba msamaha. Unamlomba msamaha aye na yeye ndio alikukwaza. Parce que Roho Mtakatifu mwenye iko ndani yako hapermettre ubakie vile uko pale. Ukishakuwa déjà mkanisa, uiwe tena uko célibataire, unakuwa bibi harusi. Acha kuingia mkanisa, geuka kanisa. Ukigeuka kanisa, siku ya parapanda Mungu atakunyakua. Ambia voisin, acha kuingia mkanisa, geuka kanisa. Mtu wote iko ndani ya Yesu haiko célibataire. Kila mwenye iko ndani ya Yesu iko engagé. Bibi harusi wapigie Yesu makofi na vigelegele. Pengine hatufanyake haiko kusema tunakosa moyen, mais nous avons un engagement. Mtu mmoja anipe amen zaidi ya voisin yako. Oh, il fallait umujibie, il fallait umuoneshe naye. No, haiko vya kuoneshana. Wewe unaanza kujua nikivala hivi fiancé yangu hata furahi. Ndio unaangalia hata kuvala ya Mkristo haiko tena mshua zake, mais iko mcritère ya bwana harusi. Anajua bwana yangu hata furahia. Hatuwezi enda kote kwa sababu kuna kamba tuko naye. Niulizie voisin au voisine, uko célibataire au marié? Muulize. Donc ici nous avons des mariés célibataires. Kwa wengine ni ba mariés lakini ni ba parce qu'il y a alliance ya Bwana. Mungu akupatie alliance leo. Itafika wakati yenye uko we peke mais uko na sentir présence ya Yesu karibu yako. Na uko nasema je ne suis pas seul. Yesu yuko pamoja nami. Na anasema usiogope, niko pamoja na wewe. Itafika ile wakati. Na niko na amen zaidi ya voisin. Juda hawezi acha Isakar. Jamais. Mais la première condition, Il faut accepter la prison. Mungu haiko vile tunamfundishaka. Mungu akikufungula kwa shetani anakufungaka kwake. Ulikuwa na prison ya bisirani, ukifunguliwa unakuwa na prison ya douceur. Unaweza itika kaoneo ya hivi zibula. Unasema angekuya zamani, mikono ingali, makofi ingali, me prison yenye uko amo haipermettre tena utoshe kofi utandike. Kama ungana shikutana mbia Yesu, ungali huru kufanya vyote, ujua haiwafungiwaka. Kama unaombaka ukiingia munganda kwenye pombe iko na kunywia, unasikia kizunguzungu mkichwa, unasentir que il y a une présence étrangère ici. Hii kizunguzungu namna gani? Unasikia vitu haviko sawa, kwa sababu wewe ni mfungwa. Kuko wa prisonnier hapa, kuko wa prisonnier hapa. Hatuwezi ona mfalme kama tukuanzia mu prison. Rudia kwa Joseph. Unaambie mtu sa Joseph na karama ya ndoto anatafsiria wengine, banatoka mu prison, umwe anafunguliwa, meye anabakia. Pourquoi? Parce que Mungu alijua juu mfalme ayuko anakuaka lazima akuwe mu prison. Ingikuwa ba Yusufu wa leo bangitorokaka, na mfalme angitumaka watu waende muleta, bangisema alikwepaka mweli masasi ya juzi na akaenda. Mais Joseph alikuwa mu prison, baraka ikamkuta mu prison. Mungu anajua benediction ya Mephibosheth itakuyaka, anamvunja migulu, anamfanya prisonnier Lodebar. Siku atamtafuta wamkutane pale. Hatuna confiance na Bukristu yako na uyakuwa prisonnier mu Jehova Nisi. Sio kama inaeleweka. Mpaka siku tunayua, angalia Pastor Josephat, usipati yake mtu kazi mkanisa na haiko prisonnier. Wakati ya elevation batu mingi banakuyaka, biko na besoin batumike na we, mais question, est-ce que balishafungwa? Batu yote balifata Yesu walikuwa libre, akamwambia leo mtanikula, bakakwepa. Akamwambia Petro, na nyie mtaenda. Petro akasema nini? Twende tena, manake tulisha. Le mariage c'est une prison. Njo anasema Paul, mwanamke anafungwa na sheria kama bwana yake iko hai. Sio mnaeleweka? Kama bwana wake iko hai, anafungwa na nini? Haiko kimwili. Bwana mwenye iko hai ni Yesu, njo mwenye hata kufaka. Kanisa inafungwa na sheria kwa sababu Bwana iko. Ile ni condition kubwa ya kwanza ya enlèvement de l'église, kwa prisonnier wa vérité, kwa prisonnier wa prière, kwa prisonnier wa sanctification, kwa prisonnier wa amour, kwa prisonnier wa kutenda mema. Ujikute unafungwa, atasema mutamkuta kule mumufungue. Mtu mmoja aseme amen. Kuko maprison za baraka. Kongole mwa alifungiwa Allemagne, kwa anapokea $500 kama par semaine, anakula vizuri 500 euro, ikienea un mois iko na 2000 euro. Siku namwambia tunataka kufunga, tunataka kufungula, analia. Na sasa sitatoka humu, muniache humu, niko na makosa mingi. Anakalkule lare yenye ilikuwa naingia ilikuwa trop. Sasa bu prisonnier kwa Yesu inashinda liberté ya dunia. Mtu mmoja anipe amen zaidi ya mwenzake. Au yaonaka ukizoea prière sana, inafikaka wakati yenye uko na kula me uko na douter. Est-ce que siko mjene? Ayakufikiaka?
Est-ce que je ne suis pas en jeûne? Ah, leo siko mjeûne, nipatie nikule pale. Mais tena kesho yake faut nianze programme. Pourquoi unataka ianze? Kuko tu kamba inakwambia njoo maisha yako hii. Bana kukwaza, bana kutukana. Mimi nalapa na kanisa, mimi naacha. Mais tena mara nyingine na kabiblia karuje unakia mkanisa. Unakia tena fa nini? Kuna kamba iko nasema weye. Ndio maana basi kudanganye na utafata enseignement mzuri. Hakuna mwenye iko ndani ya Yesu mwatendaka kumoto. Hakuna. Ache mafundisho ya kulokota kwa TikTok, ya kulokota kwa radio, kwa television ya bure bure, ya ukondane akili yako. Kila mwalisha ingia ndani ya Yesu ana uzima wa milele. Oh, ule atakufa, hata oh, hawezi tumikia Mungu kisha ukwe vile. Umwambie tu na mtakatifu aendelee kujitakasa. Mtu asimesure sanctification yako par rapport na jugement yake. Ukishaingia ndani ya Yesu, utoke hapa na ile imani, na ukitaka unaacha. Uyetu kama eschatologie walinifundisha, nikishaingia ndani ya Yesu uzima wa milele. Nani iko d'accord na mimi? Kama iko d'accord na mimi? Parce que Bible inasema aaminie na kubatizwa ataokolewa. Mimi siko miongoni mwa watu wa kuniambia oh, barabara nitakutana sitakuwa tayari. Nitakuwa tayari. Siku tu niliitika Yesu, njo tu siku yenye nilikuwaka tayari. Donc Yesu aitike akatale, mi Gabriel niko tayari. We mwenye uko pale, tosha mkichwa yako ndaenda kumoto. Hautaenda kama ulishaingia ndani ya nani? Bo, kama uko ndani ya Yesu, Yesu ni wa kumoto, ni wa mbinguni. Kama uko ndani yake utaenda wapi? Sasa mahali nilipo ni pale mtumishi wangu atakuwa. Heshimia croyance yako. Acha mashaka ukondane kichwa yako. Uliokokaka ile zambi ulifanya ingali na kuita mpaka leo, mwambie ite tate yako. Ya kale imepita, yote imekuwa mapya. Ndio maana eschatologie ya revelation iko na puissance kushinda écriture. Mwa écriture wanasema washarati hawataingia, waongo hawataingia, waoga. Donc sababu biko na hukumu muuaji na muoga naye. Bon, nani haiko muoga mshie bote? Masasi ianze saa hii. Nani ataresiste? Wakuteta hawataingia, wakuabudu sanamu hawataingia, wenye chuki hawataingia. Sasa uko nasema nani mataingiaka? Mungu ananisikia vizuri? Ingine makanisa mwenye valake kitambala hataingia, warangi kumakucha. Kuko makanisa yenye mtu ashalota iko mbinguni, kila mwenye iko na rangi iko kumoto ya kuzimu. Ingikuwa mbingu ni ya mchungaji wako, kama naye hata ingiaka. Njoo unaangalia temo igoma, unaweza kopere na mwenye lupango bien, mnapatana, mais commissionnaire na créer problème. Habari za mbinguni ziko teketeke, mais le pasteur commissionnaire bantuonyesha kama ni vitu mwa benye havitawezekana. Uko ndani ya Yesu, mbinguni utaenda. Parce que Biblia iseme mtakatifu aendelee kujichafua.
Bwana, kama ningejua mwisho wangu, moyo wangu ungekaa kwa salama. Bwana, kama ningejua mwisho wangu, moyo wangu ungekaa kwa salama. Bwana, kama ninge
Bwana kama ole wako wewe ambaye utakutaniwa katika hali mbovu siku zile. Siku moja Yesu anaangalia mitume anawaambia fanyeni nguvu kuingia. Kwa sababu wengi watafanya nguvu lakini hawataingia. Fanyeni nguvu kuingia. Sansera aliyekuyalisha kanisa na ukosa uzima wa milele.
Mpaka ufike mniveau unarudia unajiuliza Mungu, mi parapanda ikilia, eske mi naweza enda? Anasema
Nitakuwa wapi?
mtakatifu aendelee kujitakasa na mchafu aendelee kujichafua, lakini naja upesi kumlipa kila mtu kadiri ya matendo yake.
Nita Ninaimba kwa kwaya, ninahubiri na kutoa.
Makuu unaona mkachi, kisha mtu anasema ne faites pas ça chez vous. Njoo hii usipeleke wenye ujue. Mulimwengu wa kiroho kuna watu walishaandikwa kuingia mbinguni. Matthieu 25:31. Kuna watu wataingia. Kuna watu wataingia. Kuya huko. Kuya huko dada. Inasema nini pastor? Mpe microphone.
Matthieu 25, 31, Biblia inasema, lorsque le Fils de l'homme viendra dans sa gloire avec tous les anges, il s'assiera sur le trône de sa gloire.
Ehe.
Toutes les nations seront assemblées devant lui.
Ndio.
Il séparera les uns d'avec les autres, comme le berger sépare le brebis d'avec le bouc.
Okay. Ndio.
Et il mettra les brebis à sa droite et les boucs à sa gauche. Alors le roi dira à ceux qui seront à sa droite, venez, vous qui êtes bénis de mon Père,
Vous qui êtes bénis de mon Père,
prenez possession du royaume
prenez possession du royaume
qui vous a été préparé,
qui vous a été J'aime une autre version.
préparé.
Qui vous a été prédestiné. Qui vous a été préparé
dès la fondation du monde.
Kabla misingi ya dunia haijawekwa, muliwekewa hii royaume. Bale batu biko hapa. Biko mwa hii salle. Labda muko mwa hii salle. Mukie mukamate ufalme yenye muliwekewa kabla misingi ya dunia haijawekwa. We mtu uliumbiwaka na nini? Si bulongo. Manake mbele matière yenye ilikuumbaka ilikuwa yakuwa. Wewe ulikuwa ulishawekewa nini? Ufalme. Banani biko prédestiné? Biko hapa. Unajua mimi niko prédestiné. Pourquoi? Endelea pastor.
Car j'ai eu faim et vous m'avez donné à manger.
nilikuwa njaa Mkanipa nini? Tena
J'ai eu soif et vous m'avez donné à boire.
j'ai eu soif Sikiliza. Nyie ufalme ni muliwekewa na misingi ya dunia. Nilikuwa njaa mkanipa. Okay, kamata example. Abigail anaolewa na Nabal juu ya manque ya patience. Anajua Nabal ndio bwana yake wa kufa na kuzikana. Mais kumbe Abigail iko prédestiné kuolewa na roi David. Ndio mwenye Mungu alimuumbiaka. Mais juu Abigail aende kwa roi, il faut David akuwe njala, Abigail amletee chakula mpaka apate ufalme yenye iko nayo, parce que alikuwa prédestiné mu royauté. Na niko na amen zaidi ya mwenzake hapa. Sa colère ya David iliwaka 10 jours après Nabali akakufa, mariage ikafanyika ya David na Abigail. Oh, les 10 jours ni mila ya prison ya shetani na antichrist baada ya enlèvement de l'église. Unapotumikia Bwana kwa na assurance ya kujua mimi ndaenda mbinguni, siku wa dunia aba mbinguni, même si ça ne va pas, hawezi gusa dawa.
Amen.
Hawezi tegemea mankiona.
Amen.
Yeye anajua kama akili yangu ni ya kwenda wapi? Mbinguni, parce que niko prêt. Oh my God. Shetani haitiki ya katani. Mbingu mie na weye. Kuko batu mai kanisa aishavunjika moyo, aishatukaniwa. Décision zake hamérite kuingia hapa. Mais pourquoi anaingiaka? C'est une force de la prédestination. Mungu ashasema utakuwaka pale na baraka yako iko pale. Wale ambao watanyakuliwa wasimame wapige makofi kwa Yesu, wanaamini.
Cinq personnes, mwambie kwenda mbingu mi naenda. Je vais vous montrer l'agneau pendant ces 30 jours. Je vais vous prêcher la grâce pendant ces 30 jours. L'enlèvement est réel. Et notre enlèvement, c'est Jésus Christ. C'est lui notre salut.
Bwana, kama ningejua mwisho wangu, moyo wangu ungekaa kwa salama. Bwana, kama ningejua mwisho wangu, moyo wangu ungekaa kwa salama. Bwana, kama ninge
Bwana kama ole wako wewe ambaye utakutaniwa katika hali mbovu siku zile. Siku moja Yesu anaangalia mitume anawaambia fanyeni nguvu kuingia. Kwa sababu wengi watafanya nguvu lakini hawataingia. Fanyeni nguvu kuingia. Sansera aliyekuyalisha kanisa na ukosa uzima wa milele. Mpaka ufike mnivo unarudia unajiuliza Mungu, mi parapanda ikilia, eske mimi naweza enda? Anasema
Nitakuwa wapi?
mtakatifu aendelee kujitakasa na mchafu aendelee kujichafua, lakini naja upesi kumlipa kila mtu kadiri ya matendo yake.
Ninaimba kwa kwaya, ninahubiri na kutoa.
Na kuiwa utaingia paske uko ndani ya nani? Ya Yesu. Mimi sihangaike, ukwe ku première classe ya bateau, nikwe mkave mese kufika, tutafika shibote na miwa mkafe natoka mbele yako. Haiko problème ya maniveau, ni problème tu ya kuingia ndani ya nani? Ndani ya Yesu. Na niko na amen zaidi ya voisin yako. Ndio maana saa ya kumchezea Bwana umchezee na furaha. Saa ya kuabudu abudu na furaha, parce que nous avons une ferme assurance que notre Sauveur c'est un Dieu vivant. Na anasema walio ndani yangu wana uzima wa unajihukumu nini? Ile roho ya kutenda wema iko ndani yako, ile roho ya msamaha unakuwaka nayo, c'est parce que uko prédestiné. Unaona mtu anapanda kwa madhabahu, ile siku ya barapanda ikikuja na una hasira unabaki. Nani anabaki? Nani anabaki? Nani anabaki? Parapanda itakuja, wale wote wenye meshe watabaki. We, hiki kimwili kenye kilikuwa mwasira, hiki mwili cha tamaa kitabadilika. Ile mwili mtukufu ndio itapanda. Kwa hiyo wenyewe muamini kwamba tunaenda. Muamini kwamba na niko na men saidia mwenzake. Punda iko ku village na iko na kamba, inaishi pale miaka na miaka, nyama yenye iko impure. Me Bwana anakamata mitume wawili, anawaambia mwende kwa kijiji kinacho wakabili, mutakuta punda na mwana punda, mfungue punda na mwana punda. Akiwauliza mtu, semeni Bwana anaaja naye. Akiwauliza mtu, semeni Bwana anaaja naye. Mais c'est un animal impur. Une personne qui maîtrise les Écritures, mwenye anajua maandiko atasema Yesu unatafuta yeye punda, na punda iko impure, iko impure sawa, lakini iko na promesse yule yake.
Iko empire sawa, mais kuko ordre, nasema niletee punda. Akiwauliza mtu, semeni Bwana anaaja naye. Iko empire sawa, menyea mjue kwamba ni collaboration ya Isakar na Juda. Mi Jésus niko wa tribu ya nani? Ya Juda. Je suis un lion. Petit yangu punda iko ku village, hata bakia ku village. Mimi nataka ingia Jerusalem, mumutoshe ku village, nipande yulu yake leo, tuingie naye ndani ya Jerusalem. Mtu mmoja aseme amen. Punda ni mie na wewe, tuko ku village. Mizigo. Kanisa ni punda, mataifa ni punda. Un animal impur. Israeli ni kondoo. Mnakumbuka siku mwanamke mmoja aliambia Yesu, ponya binti wangu, akasema nini? Chakula ya watoto siwezi patia nini? Imbwa. Nilitumwa kwa kondoo ambao ni nyumba ya Israeli. Kondoo njo Israeli. Mkwe na achi ile materme mkanisa ya kusema oh, unajua sisi kondoo za Bwana. Amko kondoo za Bwana. Kondoo za Bwana ni Israeli. Shie mataifa ni manyama zingine, maliobo, makako, punda, ngamia, njoshi. Na njo tuko na neema ya kipekee paske mubustani ya Eden ni manyama nzo zikuwaka na Adamu. Musafina ya Noa manyama njo ziliingiaka, na saa na kuya kondoo watamkatala. Meshie mapunda, shie maimbwa benye abana valeur, batu benye walikuwa wanazaraulika bakukulia kuyalala, mwende mulete punda. Balikuwa nasema iko empire, me ye peke Musa alisema mDeuteronome, kama inafikia kipindi yenye punda iliibwa, mwenye nao atairekipere paka anapana agneau, anapana brebis. Mena Yesu njo brebis, njo agneau. Sa alishafika punda mutailibere tu, leta punda hapa kudunia, tufanye vyote, tuko utumwani, tuko ugenini, siku moja tutafunguliwa hapa. Unasikia tumaini ya Mkristo? Siku moja tutafunguliwa hapa. Punda inakuya, banaidekore, anapanda yule yake, anaingia Jerusalem, banatandika vikwembe, punda inakanyagia vikwembe, nyimbo zinaamba, inaanza imbwa, Hosana mwana wa Daudi, amebarikiwa anayekuja kwa jina la Bwana. Nani njoo Bwana? Yesu. Nani mbarikiwa kwa jina la Bwana? Punda njo mwalifunguliwa kwa jina la Bwana. Maintenant leo munote bien kama mu enlèvement de l'église, mataifa mshie na weye tutaingia mbinguni mbele ya Israeli. Tutaingia mbinguni pourquoi? Parce que grand frère ni lion, mais chez tuko banani? Punda. Est-ce que tuko na Baisakari hapa? Rudia fasi yenu. Nipe amen zaidi ya pale. Moi item ou comprendre deux trois choses ya kusaidia. Ya kwanza, Yesu ni Mungu. Ile usisabaki maisha yako yote. Yesu ni nani? Si ni mfalme? Kwa nini ya kusema akiwauliza mtu semeni mwalimu anaaja naye? No. Mubya kufungula haiko mwalimu. Mubya kufungula ni Bwana. Unajua Bwana muanglais banamuita Lord. Anaweza itwa King. Sasa wanaposema Bwana anaaja naye, c'est-à-dire ni lion, ni Juda ndio mwiko natafuta Isaka. Utie mkichwa kama Yesu ni mzaliwa wetu wa kwanza, ni mkubwa yetu. Njoo ukisoma Biblia vizuri hii.